Bwana Yesu atukuzwe kuhani.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa jina anaitwa Sada, ni mkazi wa Boko. Mimi nilikuwa na changamoto moja, nilikuwa sishiki hadi ujauzito. Nikahangaika, lakini kila ninapohangaika niliambiwa kwamba siwezi kushika ujauzito. Nikaanza kwenda kwa waganga. Nilivyoenda kwa waganga, nikahangaika, waganga kama watatu hivi, wote wananipa matumaini, lakini bado. Nikaja nikaenda kwa mganga mwingine wa nne, akaniambia nina jini mahaba, nahitajika nitoe kuku, jogoo mwekundu na mchele kilo 3 na mafuta na baadhi ya viungo viungo.
Umpelekee chakula.
Ndiyo.
Ehe. Ukatoa jogoo na mchele kilo 3 na mafuta ya kukangarizia.
Nikaenda na ndiyo.
Ehe, baada ya hapo
Nikapeleka.
ehe,
Nilivopeleka akaviandaa, alivyoviandaa akavitengeneza pale, akaniambia mimi hapa nitafute na kitambaa cheusi na cheupe. Nikanunua nikaenda. Nilivyoenda alivyotengeneza kile chakula akaweka kwenye ungo, akaniambia nahitajika nile chooni.
ungo wa kupepetea akakiweka pale na mboga zote.
Ndiyo. Akaeka mboga moja, nyama kipande kimoja na mchele kidogo.
Alafu akakwambia unatakiwa uingie chooni ukalie ukule.
Ndiyo. Niweze kushika ujauzito.
Ili ushike ujauzito. Ehe.
Basi nikala pale, nilivyokula akaniosha na madawa nikatoka. Nilivyotoka akaniambia nisikilizie matarajio. Nikakaa lakini sikufanikiwa chochote. Nikaja nikamuelezea kuna mdada mmoja hivi namchukulia kama dada yangu, mama yangu, Sabrina.
Sabrina yuko wapi?
Yupo pale, nimekuja naye.
Sabrina, popote ulipopunga mikono. Ehe, ukamwelezea.
Nikamuelezea, nilivyomuelezea akaniambiaje, twende Mwenge, kipindi kile kanisa la kule kabla hapa hujahamia.
Ehe.
Maana kule mimi mwenyewe ndo niliponeaga miguu yangu. Nikaambia basi twende, tukaenda. Nikaanza kuja siku ya Jumapili. Nilipokuja Jumapili ukaomba, ulivyoomba nikawa naanguka napandisha majini. Baadaye tukaja tukaonana, maombi yalivyoisha, ukaniambia na jini na ndo anayesababisha na baadhi ya watu wanachangia pia, ila nikijitahidi kwenye maombi nitafanikiwa.
Mhm.
Baadaye nikauzulia uzulia hivyo hivyo kwenye maombi. Siku hiyo ukawa na maombi ya watu wanaotaka kushika ujauzito.
Ehe.
Tukatoka mbele wengi wengi hivi tulikuwa.
Ehe.
Ukaomba, ulivyoomba mimi nikapokea, nikasema mimi nahitaji mtoto yoyote, awe wa kike awe wa kiume, yoyote ni mtoto. Basi nashukuru Mungu, sikukaa muda mrefu sana nikajiona na ujauzito, lakini sikuenda kupima, nikaona hamna bwana, itakuwa tu ni masiala masiala.
Ehe. Masiara masiara.
Ndiyo.
Ehe.
Basi nikakaa mwezi wa kwanza ambao mwaka jana, mwezi wa pili ule ndo nikaja nikapima. Nilipopima nikawa na ujauzito kama miezi miwili hivi.
Ehe.
Nikakaa nikawa nahudhuria tu kwenye maombi, maombi ya maji, samaki, mafuta. Basi nikaja Tegeta, tumbo lilivyokuwa kubwa kubwa, tukaja mume wangu tukawa hatuelewani na mume wangu. Mume wangu akasimamishwa sijui na mtu akamwambia sijui ujauzito ni wa kwake, huyo mtu sio wa mume wangu. Wakati huyo mtu wenyewe hata kumjua simjui, ila alijitambulisha sijui kwa mume wangu alisema anaitwa Hasani. Aliyakuwa mimi mwenyewe simjui huyo Hasani mwenyewe.
Mhm.
Basi mume wangu atuelewane, ananiambia nenda kwa huyo mwanaume mwenye ujauzito wake, mimi sio wa kwangu. Mimi nikamwambia mimi siwezi kuondoka, nitakaa hapa hapa.
Jini ana uwezo wa kugeuka kuwa mwanadamu na akaja kwenye ulimwengu wa roho. Jini ndo alimtokea mume wake huyu, lengo ni kumfarakanisha baada ya kuona hawezi kutoa tena ile mimba. Ehe.
Basi nikakupigia simu, nilivyokupigia ukawa hujapokea. Nikaja nikakutumia meseji, nilivyokutumia meseji ukakaa baada ya muda kidogo ukanipigia. Ulivyonipigia ilikuwa kama siku ya Jumanne. Ukaniambia hivi, jitahidi Jumatano uje Tegeta tuonane. Jumatano nikaja Tegeta, nilivyokuja tukaomba pale maombi ya watu wote kwa kuniombea mimi hapa, ile farakano lifanyeje liishe kwa mume wangu, na hivyo vifaa vya kujifungulia ninunulie kwa sababu nilikuwa sijanunuliwa chochote. Basi nilipokuwa naumwa asubuhi hiyo, kabla tunajiandaa kuondoka, nikakupigia simu. Nikamwambia kwani mimi naumwa. Ukaniuliza wewe nani? Nikamwambia mimi yule dada mjamzito, kwa sababu ulikuwa umezoea kunitaga dada mjamzito. Akaniambia basi sawa, ngoja nikufanyie maombi, Mungu atakusaidia utajifungua salama. Nikatoka pale mida kama ya saa 4 asubuhi. Tukaenda, ilikuwa siku ya kubatizwa nakumbuka. Tulipofika hospitali Mwananyamala, nikaambiwa nipimwe pale, daktari anataka kunipima, akaniambia, "Hey, mbona unaonekana kama kila kitu tayari? Nenda kapande, nenda kule leba." Wakanibebea vitu vyangu tukaenda. Tulivyoenda saa 5, saa 6, saa 7 kamili, kwanza saa 6 nikawa nimeletewa chakula na maji ya baridi kama saa 6:30 hivi. Dokta akakataa, akaniambia hutakiwi kula wala kushuka kitandani wala kunywa hayo maji ya baridi, ukinywa uchungu unapoa. Nikaambia sawa. Nikakaa, lakini nilikuwa nasikia kiu, nikasema hapana. Nikachukua yale maji nikamimina kwenye kikombe, nikasema haya maji si ya baridi, yanapoza uchungu, basi mimi haya maji kwenye kikombe nayanywa, hayatakuwa ya baridi na nakunywa. Na nikimaliza kunywa nikishusha hichi kikombe chini najifungua. Nikachukua yale maji nikanywa, nilivyokunywa namaliza, nilivyoshusha tu nikamuita nesi, mtoto anatoka. Akaniambia acha masiala. Wanakuja wanaangalia kweli mtoto.
Pigie Yesu makofi mengi na vigelegele. Na mtoto mwenyewe ndio huyo hapo.
Ndio.
Ni wa kike wa kiume?
Wa kiume.
Pigie Yesu makofi tena. Umeleta mwinjilisti kuhani huyo.
Amina.
Atatumikia Yesu.
Amina.
Mlete tumpe mafuta. Piga makofi na vigelegele.